The Power of Gratitude.
Nguvu ya kutoa shukrani.
And we were looking at things that hinder us
Na tulikuwa tunaangazia vitu ambavyo vinatuzuia
from giving thanks or from being grateful.
kwa kutotoa shukrani ama kutokuwa mtu wa shukrani.
And there are things that we have mentioned
Na kuna vitu tumevitaja
by the grace of God.
kupitia neema ya Mungu.
And I declare that you are not finishing this year the same way you started.
Na ninakiri kwamba hautamaliza huu mwaka jinsi ulivyoanza.
This year, as we began, God spoke to us that this is our year of rest.
Kwamba tulipokuwa tunaanza huu mwaka, Mungu alitunena akasema kwamba huu ni mwaka wetu wa kupumzika.
I'm telling you, those people that took that word seriously this year they have rested.
Nawaambia hao watu ambao walichukua hii neno kama sio mchezo, huu mwaka wamepumua.
And on 14th
Na ikifika
of this month,
tarehe 14,
when we are coming to give our thanksgiving,
tutakapokuwa tunakuja kutoa shukrani,
God has already released a word for 2026.
Mungu ameshatoa neno kwa ajili ya 2026.
We are not going to wait for 31st.
Hatutaongoja mpaka ifike 31st.
31st is too far.
31st itakuwa mbali sana.
Hallelujah. 31st is too far.
31 itakuwa mbali sana.
And 2026 is a good year.
Na 2026 ni mwaka mzuri.
You did not hear me. It is a good year.
Haujanisikiliza vizuri, ni mwaka mzuri.
I have not said anything. It is a good year.
Sijataja chochote, nimesema ni mwaka mzuri.
There are battles that you fought this year.
Kuna vitu vibaya umepitia mwaka huu.
Vita. Battles that you have fought this year.
Kuna vitu umepigana mwaka huu.
But next year is a good one.
Lakini mwaka ujao utakuwa mzuri.
It is a good year.
Ni mwaka mzuri.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, next year is a good year.
Mwambie mwenzako kwamba mwaka ujao ni mwaka mzuri.
Hallelujah.
Amen.
It is a good one.
Ni mwaka mzuri.
I hear that word. It is a good year.
Nasikia hilo neno kwamba ni mwaka mzuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And on 14th we are meeting here.
Na kama utafika tarehe 14 tunakutana hapa.
As we are coming to give thanks,
Tutakapokuwa tunakuja kutoa shukrani,
we are going to declare to 2026.
tunaenda kukiri kwamba 2026,
And we are going to prophesy to that year.
na tunaenda kunabii, kutoa utabiri kuliko huo.
And we are going to take the word of God.
Na tunaenda kuchukua neno la Mungu.
And we are going to send it there.
Na tunaenda kuituma huko.
We are going to send the word before we reach there.
Tunaenda kutuma neno kabla tukafika huko.
Because that year our journey will be easy.
Kwa sababu katika huo mwaka mwendo wetu utakuwa rahisi.
The word that God has released will not follow us.
Neno ambalo Mungu ashatoa litatufuata.
That word is going ahead.
Hilo neno litaenda mbele.
It is going ahead.
Litaenda mbele.
Hallelujah.
Amen.
It is going ahead.
Linaenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The very way God follows his word
Kama vile Mungu anafuata neno lake ili kuitimiza,
to accomplish it, that very way we are following that word.
hivyo ndivyo tunafuata hilo neno.
And by the time you are there, you shall see that year is good.
Na wakati utafika huko, utaona kwamba huo mwaka ni mzuri.
It is good.
Ni mzuri.
Hallelujah.
Amen.
We said familiarity.
Tunasema kwamba mazoea.
We said entitlement.
Tulisema kukuwa na haki.
We said pride.
Tulisema kiburi.
May God give us humility. May he impart unto us true humility.
Naomba Mungu aweke kunyenyekea ndani yetu.
You can be proud without knowing.
Unaweza kuwa una kiburi lakini haujui.
And then you say that this is me.
Alafu unasema kwamba huyu ni mimi.
You know, this is me.
Unajua hivi ndivyo nilivyo.
You know, you found me like this. You cannot change me. This is me.
Ulinikuta hivi, huwezi kunibadilisha, hivi ndivyo nilivyo.
No, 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 no. Listen, the only one that does not change, that is the same yesterday, today, and forever is God.
Kumbuka yule ambaye habadiliki, ambaye ni leo na kesho na milele, ni Mungu.
You and me must change.
Wewe na mimi lazima tubadilike.
Hallelujah.
Amen.
We must do what?
Lazima tubadilike.
We must change. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Our minds must be transformed.
Mawazo yetu lazima yabadilishwe.
Pride.
Kiburi.
Number 4, selfishness.
Ya nne, ubinafsi.
Selfishness.
Ubinafsi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Listen. Selfishness is simply an attitude of not giving.
Ubinafsi ni hiyo njia ya kutotoa.
When I say you are selfish, that means that there is nothing you can give.
Ninaposema kwamba wewe ni mbinafsi, namaanisha kwamba hauwezi toa chochote.
Thanks is given.
Shukrani unatolewa.
So if you are selfish, you cannot even give thanks.
Kwa hiyo kama wewe ni mbinafsi, hata huwezi kutoa shukrani.
Do you know that there are people who are selfish even unto themselves?
Je, unajua kuna wale ambao hata ni binafsi kwa wao wenyewe?
Umewahi sikia mtu akikwambia kwamba ninaenda kupigia mwili pole?
Have you ever heard someone telling you that I'm going to spoil myself or tell myself sorry?
Umewahi sikia hiyo?
Have you ever heard of that?
Haleluya.
Amen.
Umewahi sikia mtu akisema hiyo?
Have you ever heard of that somebody say kwamba I'm going to tell my body sorry, and that is good?
Naenda kupigia mwili pole. Na ni mzuri. Kuna watu hawawezi pigia mwili yao pole.
There are those people that cannot tell their body sorry.
There are people who are selfish unto themselves, and you wonder, what are they saving for?
Kuna wale ambao ni binafsi hata kwao wenyewe, hadi unashangaa wanajiwekea kwa nini?
They cannot appreciate the body that works too hard to make them what they are.
Hawawezi hata kushukuru mwili ambao unafanya kazi sana kufanya wafike pale walipo.
Those people are not here.
Hao watu hawapo hapa.
I say those people are not here.
Nasema kwamba hao watu hawapo hapa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are people who cannot even eat meat, yet they can buy.
Kuna wale hata ambao hawawezi kula nyama kama hata wanaweza kununua.
In fact, akikuona kwa buchari atasema, ay, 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 ay. Hey. Hey. Unaharibu wewe,
Eti you're wasting money.
utakuwa masikini.
You'll be poor.
Wacha hivi, si wakati wa kukula nyama.
Stop that act of eating meat.
My friend, kama mwili imekubali kula.
My friend, if the body is ready to eat, just eat.
Sijui kama mnanisikia.
I don't know if you are getting me clear.
Hallelujah.
Amen.
Kama imekubali viazi waru kula.
If your body accepts to eat, even the Irish potato, if yours has accepted it, just go.
Kama yako imekubali sukuma wiki, yangu ni kama inaanza kukataa.
Mine is starting refusing. Amen.
Kama yako inakubali kula.
If yours is accepting, eat.
Buy yourself shoes.
Jinunulie viatu.
Stop selfishness.
Wacha ubinafsi.
Listen, selfishness does not begin from outside. It begins from within.
Sikiliza, ubinafsi hauanzii kule nje, inaanzia katika ndani yako.
If you cannot give thanks to yourself, you cannot give thanks to anything.
Kama huwezi kujishukuru wewe mwenyewe, tena basi huwezi kushukuru kitu chochote ama mtu yeyote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That ile koti unavaa, ile nguo unavaa ni inherited.
Kwamba hiyo koti ambayo unavaa umerithi.
Yaani wewe ni wale unangojanga watu wavae ndio. In fact, wakati wanaenda kutupa wewe ndio uko hapo. Ai, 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 hata hii unatupa.
That you're just waiting for those that are being to be disposed.
Ai, ai, ai. Not that you cannot afford, no. It is because you are, the spirit of selfishness is
Sio kwamba huwezi kununua, ni tu vile uko na roho ya ubinafsi.
uchoyo inakutafuna.
Kwamba the spirit of greed or selfishness is chewing you.
Eating you up, inakuumauma. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can I tell you something? Can I say it?
Amen.
Can I say it?
Naomba niwaambie kitu.
Listen.
Amen.
Listen. There is a reason as to why God made the Garden of Eden.
Kuna sababu kwa nini Mungu alitengeneza shamba la Edeni.
Hallelujah.
Amen.
It is because God wanted man to enjoy life.
Ni kwa sababu Mungu alitaka binadamu afurahie maisha.
Sasa pastor, wewe umeanza kuingia kwa maneno ya dunia.
Ati wewe kama mhubiri umeanza tena kuongea katika maneno ya dunia.
Sasa wewe unafanya nini duniani?
What are you doing in the earth?
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are people who cannot even buy toothpaste.
Kuna wale hata hawezi kununua
Dawa ya meno, Colgate.
dawa ya meno.
Colgate.
Amen. Colgate.
They cannot.
Hawawezi.
Yaani ile chumvi amenunua ni multipurpose. Anaweza nunua chumvi kilo 1 kg kwa sababu hiyo chumvi ni nini? Multipurpose. Na anaigawa kwa containers, anasema hii ni ya meno. Hii ni ya mboga. Hii sasa, hii in case niumie mahali, in case hii ni ya matibabu. Hii kidonda kikataa kusikia chumvi, shauri yake.
They buy salt for different reasons. Some of them you find that they have divided it into different containers for brushing, for medicine purposes and other reasons.
Hallelujah.
Amen.
There are people who cannot buy sugar.
Kuna wale ambao hawawezi kununua sukari.
Instead of sugar, they buy sucrose.
Sacrocyclic.
Ni
Sacrocyclic.
sucrose.
Sodium citrate.
Sodium citrate.
Citrate. Hii sodium.
Kumbe you know it. Sodium citrate.
Jua kwa sababu walikuwa wanawekanga kwa mandazi.
Kwa maandazi. Hiyo unaweka kakitu. Inakuwa tamu. Aya, kuna wale wananunua sukari but hawezi nunua majani.
There are people who can buy sugar but they can't go for tea leaves.
Hiyo sukari ni multipurpose. Comrade power. Comrade power. Comrade power. Hiyo kakitu kana karangwanga kwanza. Kakisha karangwa ndio kanamwagwa maji kidogo. Oh. Alafu maziwa inawekwa juu isiharibu kala. Multipurpose. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey.
Not that they cannot. There is a spirit that is following them. Listen. Selfishness is a descendant of poverty.
Sio kwamba hawawezi nunua, kuna roho ambayo inafuata ya ubinafsi. Ubinafsi ni kizazi cha umaskini.
Kizazi. Umaskini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Poverty is not a state of not having.
Kukosa sio hali,
Umaskini.
Umaskini.
umaskini sio hali ya kukosa.
Poverty is a state of not giving.
Umaskini ni hali ya kutotoa.
So we have people who have things but are poor.
Lakini tuna watu ambao wako na vitu lakini bado ni maskini.
But we have people who have little things or small things but are rich.
Alafu tena tuna watu ambao wako na vitu vidogo vidogo lakini bado ni tajiri.
Ask your neighbor, are you poor or rich?
Muulize mwenzako, wewe ni tajiri au maskini?
Look at them in the face. Ask them, are you poor or rich?
Waulize kwenye uso zao kwamba au tajiri.
Ask them, where are you?
Muulize ako wapi.
Very rich.
Hallelujah.
Amen.
Because it is poverty mentality that tells you you don't have anything to give.
Kwa sababu ni ya kuwaza kiumaskini ndio inakwambia kwamba hauna chochote cha kutoa.
So as we gather here to thank God,
Kwa hiyo tunapokusanyika hapa kumshukuru Mungu,
poverty mentality will speak to some people that you know what, you don't have anything to give. Don't even go.
kuwaza kiumaskini itaanza kuambia watu kama unajua nini, hauna hata cha kutoa, hata usiende.
Hallelujah.
Amen.
Yet God has blessed you.
Na ndiyo Mungu amekubariki.
You can carry that shoe.
Unaweza kubeba hicho kiatu,
You can carry that shirt.
unaweza kubeba hiyo nguo,
You can carry that dress.
Unaweza kubeba hata hiyo rinda.
And say, Father, this year you have blessed me.
Na ukasema kwamba Baba, leo mwaka huu umenibariki.
I'm coming with thanksgiving.
Nakuja na shukrani.
Hallelujah.
Amen.
Stop selfishness.
Wacha ubinafsi.
You know, we have people who are hoarders.
Amen.
You know what a hoarder is? A hoarder is someone who holds things. Wawekaji, sio wawekezaji. Wawekaji. Kuna tofauti ya wawekezaji na wawekaji.
Amen.
Wawekaji hawawekezi.
The holders do not save, do not invest.
Do not invest. Wawekezaji wanawekeza, sio wawekaji. Wawekezaji sio wawekaji.
The investors are not holders.
Wawekezaji wanatoa,
The investors do give.
wawekaji wanachukua na kuweka.
The holders just receive and keep it.
How many things are rotting in our houses?
Ni vitu vingapi vinaoza katika nyumbani kwetu?
I'm telling you.
Nawaambia.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many shoes will you require at a time?
Unahitaji viatu vingapi
Huh?
I can only wear one.
katika muda?
How many shoes have you worn?
One.
Umevaa viatu vingapi?
Just one.
Ni moja tu.
Sasa hizo viatu uko nazo 20
Those pair, made 20 pair of shoes that you have,
na umezipanga kwa hiyo kwako kahao, yaani uko na inaitwanga nini?
shoe rack.
Shuraka. Shuraka. Shuraka.
And you arrange them in your shoe rack.
Hapo. Mazo umezipanga 30.
My friend, you've arranged them in 30 pairs.
30.
30.
Hii ni ya kuvaa asubuhi, hii ni ya kubeba, hii ni ya matope. Day one.
This is for morning outfit, this is to carry pending, and this is for mud. For mud. That is first day.
The first day.
That is the first day.
Hii ni ya kubeba, hii ni ya vumbi, hii ni ya... Wacha niende nionyeshe ule beshte yangu. Nilikuwa nimemwambia kuna kiatu nimenunua but sikuwa nimemuonyesha. Wacha nibebe hii niende nifanye nini? Nimuonyeshe. Day 2.
This is for show off to my friend.
Second day.
This is for dust, and this is for fundi. That is second day.
Listen, that is selfishness.
Huo ni ubinafsi.
Can I tell you something?
Naomba nikwambie kitu.
The more you give,
Kadri unavyotoa,
the more you receive.
That's right.
kadri unavyopokea.
Take this from my lips.
Chukua hii kutoka kwenye kinywa changu,
Givers never lack.
kwamba watoaji hawajai kosa.
That's right.
Hallelujah.
Amen.
But holders
Lakini wale ambao wanaweka,
will remain stagnant.
wale ambao wanaweka watakuwa wamekwama, watakuwa wamebaki wakikwama.
Stagnant. Amen.
Amen.
So we give thanks because we are not selfish.
Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa sababu sisi si wa binafsi.
We see what God has done.
Tunaona kile Mungu amefanya,
And we are not going to hold it.
alafu hatuiweki tu.
Hallelujah.
Amen.
We are not going to hold it.
Hatuendi kuiweka.
We uliza jirani yako hapo, ni asante ngapi iko ndani yako haujasema?
Ask your friend how many thanksgiving inside you that you have not revealed.
Muangalie kwa uso, muulize ni asante ngapi iko ndani yako.
Look at him or her on the face and ask her that question.
By the way, muulize, mimi mwenye nimekaa na wewe hapa, umesema asante kwa kukaa na mimi?
By the way, you that is seated beside me, have you said thank you to me for sitting beside me?
Haupigwi na upepo?
You are feeling the breeze.
Na unaona Mungu ametubariki na kanisa maridadi sana. Wewe upigwi na upepo?
And you think that God has blessed us with a beautiful church.
At least kuna mtu amekaa kando yako
At least there's somebody sitting beside you, and you've not even said to him or her thanks.
na hujasema asante. Asituokoke. Haleluya.
Amen.
Aya, mwambie asante. Mwangalie kwa uso, mwambie asante. Bye.
Tell them thanks for their face.
Haleluya.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie tu asante.
Tell your neighbor thank you.
Unajua labda hiyo kazi unatafuta mwenye amekaa kando yako ndio mdosi.
You know, maybe the job you're looking for, the person sitting beside you is the boss.
You never know, you never know.
Hauwezi jua.
You never know.
Huwezi kujua.
Wewe ona tu watu hivyo, wachana na wao. You never know.
You're just seeing people like that. Just leave them alone. You never know.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Selfishness.
Ubinafsi.
Number 5.
Ya tano.
Number 5.
Ya tano.
Forgetfulness.
Kusahau.
Forgetfulness.
Kusahaulisha.
Kujisahaulisha, si ndio?
Kujisahaulisha.
Kujisahaulisha.
Amen.
Amen.
Forgetfulness.
Kujisahaulisha.
There's a scripture that says, bless the Lord, O my soul.
So, and all
Bless the Lord, all that is within me.
me.
Is it Psalm 103? Bless the Lord, all that is within me. Then verse 2, The Bible finishes by saying, and do not forget all his benefits.
Benefits.
Hallelujah. Do not forget all his benefit.
Benefits.
Amen.
Kwamba shukuru Mungu ee roho yangu na usisahau faida zake.
Listen,
Amen.
we like forgetting when it comes to thanksgiving.
Je, nitasahau ikikuja wakati wa kutoa shukrani?
We just like forgetting.
Tunapenda tu kusahau.
There's so much that God has done to us, for us,
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametufanyia,
but we just want to forget.
lakini tunataka tu.
There are those of us who forget by knowing. You choose.
Kuna wale wengine wetu wanasahau kwa kuchagua wewe wenyewe.
You just choose to. Ushawahi fanyia mtu akaamua kusahau ile kitu umemfanyia?
Wanachagua tu kujisahaulisha.
Kuna mtu amewahi fanyia mtu kitu, mtu akaamua kusahau.
Has anybody inside between amongst us here who has ever done to somebody something special and they just choose to forget?
Though akikuona anakumbuka, lakini amefanya nini? Amesahau.
Whenever they see, yes, they remember it, but they just choose to forget.
Hallelujah.
Amen.
Listen. The Bible says the heart of a man is desperately wicked.
Biblia inasema kwamba moyo wa binadamu ni dhaifu.
You can do to man everything.
Unaweza kufanyia binadamu chochote,
But this man can choose to forget.
lakini huyo mtu anaweza kuchagua kusahau.
They can choose to forget everything. They can forget. They forget.
Wanasahau, wanaweza chagua kusahau kabisa kabisa.
They cannot come and say thank you.
Hawawezi kukuja waseme asante.
They cannot show their thanksgiving with acts of service.
Hawawezi kuonyesha kutoa shukrani kwao kwa kupitia njia ya kutenda.
They cannot bring any gift to say thank you.
Hawawezi kuleta zawadi yoyote ile kusema.
They have chosen to forget.
Wamechagua kujisahaulisha.
And you know, our God doesn't forget.
Lakini unajua Mungu wetu hasahau.
Anytime you come back with thanksgiving, He doesn't forget.
Kila wakati unapokuja na shukrani asahau kabisa.
Hallelujah.
Amen.
He doesn't forget.
Asahau kabisa.
Let us not be forgetful.
Naomba tusiwe watu wa kujisahaulisha.
Let us remember.
Wacha tukumbuke
So the psalmist there says that do not forget all his benefits. As my soul, as you bless the Lord, remember, don't forget what God has done.
kwamba kama moyo wangu usisahau kile kitu ambacho amefanya, usisahau faida zake.
As you praise him, as you worship him, don't forget what he has done. Give thanks to him.
Kwamba unapomsifu, unapomwabudu, usisahau vitu ambavyo amefanya.
Do not forget.
Mpe shukrani. Usisahau.
Hallelujah.
Amen.
How many believe that God has fought for them this year?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu amewapigania mwaka huu?
I don't see people who God has fought for like me this year.
Sioni watu ambao Mungu amewapigania sana kama mimi mwaka huu.
I'm telling you, from January, I was just seated, resting.
Nawaambia kutokea Januari nilikuwa nimekaa tu kimya
And God was just fighting.
na Mungu alikuwa anapambana tu.
This is one year that I have truly rested.
Huu ni mwaka mmoja ambao nimepumzika kikweli.
Even when the enemy came in as a flood,
Hata kama mwadui alikuja ndani,
I just heard the sound of floods,
nilisikia tu sauti ya mafuriko, lakini hayakunifikia.
but they did not reach me. God lifted up a standard.
Mungu alitunyanyusha juu.
Hallelujah.
Amen.
Anakuinua, flood inapita
Anakunyanyusha, anakuinua mpaka mafuriko yanapita tu.
na anakausha hiyo place.
Alafu anakausha hapo.
Alafu anakurudisha.
And then he turns you back.
Na wewe unafikiria hiyo ni kawaida.
And then you think that's just normal.
No, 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 he fought for us.
Hapana, alitupigania.
And we will not forget.
Lakini hatutasahau.
There are places God gave us favor this year.
Kuna pahali Mungu alitupa neema mwaka huu.
We were just favored.
Tulikuwa tumeneemewa tu.
Not because of our sweet words.
Sio kwamba kwa sababu ya maneno yetu matamu.
No, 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 no.
Hapana.
It is because of his favor.
Ni kwa sababu ya neema yake.
There are people who favored That don't favor people.
Kuna watu ambao waliweza kutuneemesha, lakini hii sio kawaida yao kufanyia watu.
By the grace of God, we shall not forget.
Ni kwa neema ya Mungu. Hatutasahau kabisa.
We shall not forget.
Hapana, hatutasahau kabisa.
Who says I shall not forget
Nasema kwamba hatutasahau kile kitu ambacho Mungu ametufanyia.
what God has done? Hallelujah.
Amen.
In our education, in our places of work, in our businesses, in our families, there are things that God has done.
Katika masomo yetu, katika mahali petu pa kazi, kuna vitu ambavyo Mungu amefanya.
Amen.
Amen.
So these 9 human beings decided to forget
Kwa hiyo hao watu 9 waliamua kusahau.
that they are cleansed. They forgot that they are cleansed.
Walisahau kwamba wametakazwa.
They decided to forget and disappeared.
Waliamua tu kusahau. Alafu kupotea.
Hallelujah.
Amen.
They were cleansed, yes, but they were not restored.
Ndio walitakazwa, lakini hawakuwa wamerejeshwa.
Hallelujah.
Amen.
Number 6, assumption.
Ya sita, muktasari.
Assumption, si muhtasari. Assumption, kuassume,
Ni kudharau. Ni kudharau.
kulenga.
Kudharau.
Kuassume. Kulenga ni Kiswahili.
Ni kudharau.
Oh. Kudharau.
Eh.
Kuassume.
Yeah. Just assume something, just dharau.
Assume, just kuassume. Hapa tuko na wasomi peke yake. Kuassume. Ale, uende utafute hiyo jina kwa Kiswahili. Assumption, I mean, instead of giving thanks,
Badala ya kutoa shukrani,
sometimes we assume
wakati mwingine tunachukua
that God knows our hearts
kwamba Mungu anajua mioyo yetu,
and He knows that I have said thank you.
alafu anajua kwamba tushasema asante.
Hallelujah.
Amen.
Can I have 2 people here?
Naomba nipate watu wawili hapa mbele.
2 people.
Watu wawili.
2 people very fast.
Watu wawili haraka sana.
If you knew what is about to happen, you will run.
Kama unajua kile kitu ambacho kiko karibu kufanyika utakimbia.
2 people.
Watu wawili tu.
Amen.
Amen.
God bless you people.
Mungu awabariki.
Now, I'm going to give one something. One will say thank you, and the other will not say thank you. All right.
Sasa naenda kumpa mmoja wenu kitu kimoja, alafu mmoja atatoa shukrani na mmoja atatoa shukrani.
Niliita watu wakakataa kukuja.
Chai. Ni kama hutaki watu three.
Ninataka wawili peke yake. Amen.
Amen.
Mwenyewe sijaambia mtu, sijaambia mwenye anafaa kusema asante na mwenye hafai kusema.
Me myself,
Umesikia nikiambia mtu ati wewe sema asante na wewe usiseme asante?
I didn't choose the one to say thank you and the one not to say thank you.
Lakini mna amesema asante.
But the one said thank you, and I didn't inform her.
Na sikumwambia. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sijui ni kunyang'anya hiyo siku.
His mercies are
Lakini ndani yake alikuwa anangoja niseme sema asante.
Inside of him, he was waiting for me to tell him to say thank you.
Ndani yako ulisema, ulikuwa ushasema asante ndani yako. Ulikuwa tu unangoja niseme sasa sema asante.
In your spirit, you've already said thank you, but you're just waiting for me.
Lakini ndani yako ulisema asante.
Amen.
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 Sasa mimi ninaweza jua tulisema asante ndani yako. Ninajua. Siwezi jua, si ndio? Ile mwenye ninajua amesema asante ni huyu amepokea na mkono moja, huyu amepokea na mikono.
ni ule ametangaza.
Are you seeing the difference? Can you differentiate? Describe by differentiating. Huyu amepokea na mikono mbili, huyu amepokea na mkono moja.
Moja.
Si ati hawezi sema asante. Ni ile sasa kuna instructions alikuwa na anangoja.
Ngoja.
Listen, God will not tell you to say thank you.
Mungu Kwambia useme asante.
He is waiting for you to say thank you.
Anakusubiria wewe useme asante.
Even if it is inside your heart.
Hata kama ipo ndani ya moyo wako.
Si utoe hiyo kitu iko ndani ya moyo.
Just remove that thing outside your heart.
Because hata wale hawaongei.
Because hata watu wao ambao hawaongei
Hallelujah. They will use signs to say thank you.
watatumia ishara kusema asante.
Who are you to keep quiet?
Wewe ni nani kunyamaza?
Ni mnyang'anya ama aende naye?
Aende na.
Ni mnyang'anya ama aende naye?
Bible says God is
Aende na.
Wale wanasema ni mnyang'anya, sema nei. Haki kuna watu wako na roho mbaya. Let us appreciate them. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you seeing?
Unaona?
Amen. So it is good to speak it out.
Amen. Kwa hiyo ni vizuri kuitoa nje.
Say it out.
Iseme itoke nje.
Mama yenu ananiambia nimpe pia yeye.
Fanya illustration nyingine.
Nitakutumia M-Pesa. Yako itakuja na M-Pesa.
Amen.
Amen.
Yours will come through M-Pesa.
M-Pesa. Wewe hata nikikupa nasemanga asante kwa.
Na depend.
Inategemea.
Na Mungu.
Ama ni ndani ya roho unasemanga asante.
Ni kazi yake kunipea.
Ni ile tumezoeana sasa. Nishazoea. Assumption. Don't assume that God knows you are grateful.
Usichukue kwamba Mungu anajua kwamba wewe ni wa shukrani, umetoa.
Come with words.
Uje kwenye maneno.
Come with acts of service.
Uje kupitia matendo.
Carry a gift.
Beba zawadi yako.
And tell yourself, tell God, Father, I thank you because you have done it.
Na ujiambie kwamba hapana, Mungu asante kwa sababu ushafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Assumption. Hawa jamaa tisa, hawa manyang'au tisa, hawa waliponywa wakaenda.
Hao wengine wenye waliponywa wakaenda watu tisa.
Those people assumed that Jesus knows they have appreciated.
Hao watu walichukua kwamba Mungu Yesu anajua kwamba wamesema asante.
No, speak it out.
Hapana, itoe nje.
Nikikupea kakitu waacha kunyamaza, sema asante.
If I give you something, stop keeping quiet. Just say thank you.
Sema asante. Wangapi wako tayari kupokea kakitu?
What?
Father, Abba, Father, Jehovah, Jehovah. You shall receive this, you shall receive your kakitu before the end of the day in Jesus' name.
Amen. Amen.
If I will not give it to you, my Father in heaven will give it to you.
Kama sitaweza kukupea, Baba yangu aliye mbinguni atakupa.
In fact, wacha akupatie kwa sababu yake ni mingi.
Hata wacha tu akupee kwa sababu because his is abundant.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo mtu asinifuate baada ya ibada ati pasi uli promise.
Please let nobody follow me after the service that pastor you promised.
Ati uli promise.
Kwamba uliahidi.
Number 7, the last one.
Ya saba ya mwisho.
Reasons as to why some people are ungrateful is because they are barren. Barrenness.
Sababu gani? Sababu zingine ambazo wenzetu wengine hawatoi shukrani ni kwa sababu wao ni tasa.
There is a scripture in Isaiah chapter 5.
Kuna andiko katika kitabu cha Isaya 10 haya ndio haya kubwa 5.
Because thanksgiving is a sign of fruitfulness.
Kwa sababu kutoa shukrani ni ishara ya kutoa matunda, kuzaa matunda.
When you are thankful, it is like you are producing fruit.
Wakati wewe unatoa shukrani ni kama unatoa mazao.
But when you are not thankful, it is like whatever was done to you does not bear fruit.
Lakini wakati hautoi shukrani ni kama kile kitu ulichofanyiwa haijatoa mazao.
Isaiah chapter 5 from verse 1.
Katika kitabu cha Isaya haya kubwa 5 aya ndogo 1.
This is a song that God is singing to his vineyard.
Huu ni wimbo ambao Mungu anauimbia shamba lake.
And that vineyard is the house of Israel.
Na hilo shamba ni nyumba kama hii.
The house of Israel.
Ni nyumba ya Israeli.
And that house is just the same as this one today here.
Na hiyo nyumba ni kama tu ya hapa ya leo.
And he is saying that I am singing this song to my beloved.
Na anasema kwamba naimba huu wimbo kwa wapenzi wangu.
In other words, this is my beloved.
Kwa maneno mengine, huu ni mpenzi wangu.
Hallelujah.
Amen.
Someone to read for me from verse 1 to verse 4.
Naomba uanze kusoma kutoka aya ndogo 1 hadi aya ndogo 4.
Now let me sing to my well-beloved.
A song of my beloved regarding his vineyard. My well-beloved has a vineyard on a very fruitful hill.
Yes.
He dug it up and cleared out its stones and planted it with the choicest vine. He built a tower in its midst and also made a wine press in it. So he expected it to bring forth good grapes.
He expected it to bring forth good grapes. Mtu anitafutie Biblia ya Kiswahili pia.
But it brought forth wild grapes. And now, all inhabitants of Jerusalem and men of Judah, judge, please, between me and my vineyard. What more could have been done to my vineyard that I have not done in it? Why then, when I expected it to bring forth good grapes, did it bring forth wild grapes? And now, please, let me tell you what I will do to my vineyard.
Just to verse 4.
Okay.
Right. Verse 4. Nisome Swahili.
Inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu.
Yes.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu, kilima chenye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, na ukazaa zabibu mwitu.
Hallelujah.
Tatu inasema,
Tatu.
na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Inasema, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa mizabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu?
Mwitu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda chips mwitu? Chips mwitu mara ya kwanza. Chips mwitu, chips mwitu. Kuna watu wana ushuhuda kuhusu chips mwitu. Chips mwitu. Okay, wangapi hawapendi chips mwitu? Wangapi wamesema wanapenda chips mwitu? Let me see. Let me see. Let me see. Kuna watu washa raise expectations. Ndio wanapenda chips mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen, this is a vineyard that everything that needed to be done was done.
Sikiliza, hii ni shamba ambayo kila kitu ambacho kilikuwa nafaa kufanywa lilifanywa.
Geukia jirani yako mwambie Mungu amekulinda.
Tell your neighbor that God has protected you.
Mungu amekubariki.
God has blessed you.
Mungu amekuinua.
God has raised you.
Mungu amekupreserve.
Mungu amekutunza.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie Mungu ametenda kila kitu yenye angefaa kutenda mwaka huu.
God has done everything that he was supposed to do this year.
Muulize, mbona ukuje kumzalia mizabibu mwitu?
Ask him, why should you come and give wild fruits?
Mwangalie kwa uso, mwambie mzabibu mwitu inatoka wapi?
Ask him or her that where are the wild fruits coming from?
Ushawaifanyia mtu kila kitu, umemfanyia kila kitu ungefaa kufanya, alafu mwisho anaongea mbaya.
Have you ever done everything to somebody, then at the end he talks bad?
Umewahi?
Yes.
Nyie hamja experience hiyo. Wacha niwape ushuhuda.
Let me give you a testimony.
Anaongea mbaya.
He is talking or she's talking very bad.
Ati hiyo hata venye alinisaidia, kama yeye angesaidiwa angenisaidia. Kama angesaidiwa.
If they are not helped, would they help me?
Kama angesaidiwa angenisaidia.
If they were not helped, would they help me?
Na hata si ati ni kunisaidia alinisaidia. Unafikiri hakuna ati kunisaidia alinisaidia ati oh.
It's not that they helped me too much.
Haya, kama alinisaidia hiyo usaidizi yake iko wapi sasa?
If they truly helped me, where is that help?
Ni bidii. Kama singefanya bidii, my sister.
If not for my efforts,
Kama Singefanya bidii, kama singefanya bidii, ningekufa kwa mikono ya huyo mtu.
If not for my efforts, if not for my efforts, you would have died in that person's hands.
Saa ingine mnatuona tu hivi, ni kuvumilia, tunavumilia.
At times you just see us like this. It's just we are being tolerant.
Mwitu.
Wild.
Wild meat.
Haleluya.
Amen.
Mwitu.
Wild.
Umesurvive na mtu. Umesurvive na mtu. Umekaa naye, umesurvive naye. Ukikula sosi, mnakula pamoja hiyo sosi. Hiyo strong tea unajinyima, unajinyima, unajinyima. Unajua kuna watu wanaweza kusukuma kuomba dangerous prayers.
There are those people who can push you to start praying, asking dangerous prayers.
Kuna watu which is it is not scriptural. Don't go and pray that.
Usiende kuomba hivyo.
Hallelujah.
Amen.
Dangerous prayer. Father, kill him, kill him. Kill him. I am here. Look at my tears. Look at my tears. Na Mungu, unajua hii machozi yangu itokangi hivi hivi.
Kwamba niko hapa Mungu, angalia machozi yangu. Na ujue kwamba machozi yangu hayatoki tu hivi hivi.
Ninachukua nguvu na mamlaka
I take power and authority that you gave to me
yenye ulinipea kukanyaga juu ya hiyo nyoka na hiyo nge.
to step on that snake. That
Ninaua.
I kill it.
Ninaua.
I kill it.
Ninaua.
I am killing it.
Alafu namalizia kwa kusema Baba nisaidie. Amen.
And then you finish by ending that, Father, thank you. Father, help me. Amen.
Listen. Vengeance does not belong to you.
Sasa.
Kisasi.
Kisasi sio haki yako.
Leave them.
Achana nazo.
Hallelujah.
Amen.
Just know that mahali ulipanda hapo ni barren, ni tasa, ni ile ulipanda juu ya mawe.
Just know that wherever you planted was on the stone.
Mbegu yako ilianguka mahali pabaya.
Just know that your seeds fell on the wrong place.
Matendo yako mema yalianguka mahali pabaya.
Your good acts fell on the wrong place.
Hello.
Hello.
Ninaomba Mungu akudirect na akupe mahali pazuri pa kupanda matendo yako.
I pray that God may direct you to give you the right place to plant your seeds, plant your actions.
Mtu umeteseka naye, umeteseka naye, umeteseka naye. Alafu sasa baadaye ndio unakuja unasikia anasema ya kwamba saa ingine hata sitaki hata kuongelea, yani sitakangi hata kuongelea. Sitakangi kuongelea maneno ya huyu mtu. Yani sitaki. Ukiona mtu ameshika hapa
If you see somebody holding here, like this,
hivi, wewe unajua Fitina Express, Fitina Pro inataka kutoka Pro Max.
Pro Max.
Vile niliteseka kwa hiyo nyumba nani?
the way I suffered in that house, my friend, yeah.
Anakuja tunakunywa strong pamoja, kumbe ashajipanga nje.
They come and eat, dine with us together, strong tea, and on the other side, they are all arranged outside.
Then from verse 5, God says what he will do. He will uproot, he will, in fact, he says he will remove everything that he did
Alafu kutokea aya ndogo 5, Mungu anasema kwamba atanyanyua, toa kila kitu ambacho alifanya.
and leave the vineyard to die a natural death.
Alafu aache hiyo shamba. Akufe kifo chake.
Hallelujah.
Amen.
Natural. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So barrenness can lead us to unfruitfulness, which is a sign of thanksgiving.
Kwa hiyo utasa inaweza kutuelekeza kwa
Kutozalisha matunda. Hallelujah. Kutozalisha matunda. Unajua hakuna haja uende kwa shamba upande, ulime.
Umepanda, umenunua mbegu mzuri, umepanda, umenunua mbolea, umeweka mbolea hapo, umefanya kila kitu mpaka umemwagia maji wakati wa kiangazi. Then after 6 months ukienda kuvuna mahindi unapata ni tu wale farmers wako hapo. Tu vitu tumesimama hivi.
There is no need of doing everything that is required on the farm, and then when it reaches harvest time, you get poor harvest.
In fact, kitu yenye unavuna ni kamahindi kana hii size.
You harvest very small size of your harvest or maize.
Na hata ukifungua ndani ya hiyo kamahindi kenye unavuna kwa hiyo cob, unapata hiyo mahindi iko na mapengo.
Even if you open the cob, you find that it has a lot of gaps.
Mapengo, write this down very fast. Write this down very fast. I will come to talk about this
Nitarejea kuongelea tena.
very fast. What gratefulness does to our lives.
Ni nini kutoa shukrani inafanya katika maisha yetu?
What gratefulness or what thanksgiving does to our lives.
Vitu ambao kutoa shukrani inafanya katika maisha yetu.
Number one, thanksgiving leaves the doors open.
Cha kwanza, kutoa shukrani inafanya milango ifunguke.
When I give you something and you say thank you, when you come again, the doors are open for you to receive again.
Ninapokupa kitu alafu useme asante, wakati utarudi tena milango imefunguka kwa ajili yako kuingia tena.
In other words, you have access.
Wakati mara kwa maneno mengine umekubaliwa kuingia.
Hallelujah. Number two, thanksgiving brings wholeness and restoration.
Amen. Amen. Ya pili, kutoa shukrani inaleta ukamilifu na urejesho.
The Samaritan man that was healed was made whole.
Msamaria ambaye aliponywa aliwekwa kamilifu.
You know, leprosy has a characteristic of eating parts of the body.
Unajua ukoma ina tabia ya kukula sehemu za mwili.
You might find someone with leprosy doesn't have one ear.
Unaweza pata mtu ambaye ako na ugonjwa wa ukoma hana sikio moja ama hana kidole kimoja.
Or fingers are not there. Leprosy has eaten parts of the body.
Ukoma umekula sehemu za mwili zake.
But this Samaritan, when he came back to give thanks,
Lakini huyu Msamaria aliporudi kutoa shukrani,
there was restoration of his whole body.
alifanyiwa urejesho mwili wake mzima.
He left there with every part of his body.
Alitoka pale kama ako na kila sehemu ya mwili wake.
But the other 9 were cleansed, but went without parts of their body.
Lakini wale tisa walitakaswa ndio, lakini walienda bila na sehemu zingine za mwili yao.
Number 3, thanksgiving brings favor and acceptance.
Ya tatu, kutoa shukrani inaleta neema na kupokelewa.
You cannot be rejected if you are thankful.
Huwezi kukataliwa unapokuwa unatoa shukrani.
Anytime you give thanks, doors of favor open for you.
Wakati wowote unatoa shukrani, milango ya neema inafunguliwa kwa ajili yako.
You can give thanks to someone and the person who is next to them hear about that thanksgiving. It can bring favor out of nowhere.
Unaweza kuwa unampigia mtu shukrani, alafu yule ambaye anakaa kando yake anasikia hiyo shukrani, inaweza ikasababisha milango ya neema kwa ajili yako.
Number 4, thanksgiving brings increase and multiplication.
Ya nne, kutoa shukrani inaleta kuongezeka na
Hallelujah.
Amen.
What you appreciate, appreciates.
Unachokipea asante inapokea asante.
Hallelujah.
Amen.
What you despise
Unachochukia
depreciates.
inapunguka.
Amen.
Amen.
Sijui kama nimeiweka vizuri.
Amen.
What you appreciate, kile ambacho unakiinua, right?
Amen. Kinainuliwa.
Sijui kama ni hivi. Eh?
Amen.
Kina. There is a way appreciation comes back.
Kuna vile kuinua, kuna vile shukrani inarudi.
Shukrani inarudi. Amen. Inarudi tu.
Inarudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So thanksgiving brings increase and multiplication.
Kwa hiyo kutoa shukrani inaleta kuongezeka na kupiga maradufu.
When you receive something and you say thank you,
Unapopokea kitu na useme asante,
there is a possibility of receiving another one.
kuna uwezekano wa kupokea ingine.
But when you receive something and you keep quiet, you don't say thank you,
Lakini unapopokea kitu lakini alafu unanyamaza useme asante,
there is a possibility that even the one that you have received, there is a possibility of losing it.
kuna uwezekano ya kwamba hata hicho ambacho umepokea kuna uwezekano wa kuipokea.
So we will come and say thank you because God has increased us.
Kwa hiyo tutakuja na tuseme asante kwa sababu Mungu ametuongeza.
Number 5, thanksgiving makes us a top priority.
Ya tano, kutoa shukrani inafanya sisi tukue kipaumbele.
A top priority.
Kipaumbele.
Anytime there is an opportunity,
Wakati wowote kuna
nafasi,
nafasi.
whenever there is an opportunity,
Wakati kuna nafasi,
your gratefulness will be remembered.
kutoa shukrani kwako kutakumbukwa.
Ya kwamba hapa tukipanda huwa tunavuna, afadhali hapa.
That anytime we plant here, we'll harvest. We have to plant here again.
Hallelujah.
Amen.
So when opportunities knock,
Kwa hiyo kama nafasi zimebisha,
you are put on top of that priority.
unawekwa mbele ya hicho kipaumbele.
You are considered first.
Unatazamwa wa kwanza.
The same thing with God.
Hivyo hivyo na Mungu.
Anytime you are grateful,
Wakati wowote unakuwa unatoa shukrani, anakutazama.
He considers you. Hallelujah.
Amen.
He considers you.
Anakutazama.
Number 6, thanksgiving gives us cover and protection.
Ya sita, kutoa shukrani inatupa ulinzi na kuzingirwa.
There is a way you are protected when you are grateful.
Kuna vile unalindwa wakati wewe ni unatoa shukrani.
Ile shamba ambayo inazalisha huwa inalindwa.
The garden that normally gives a good harvest is protected.
Hallelujah.
Amen.
Mahali pana matunda hapo panalindwa.
The garden that has fruits has full protection.
But where there is no thanksgiving,
Lakini pahali ambapo hakuna kutoa shukrani,
that place is left to be wasted.
hapo mahali pameachwa ili kwa ajili ya uharibifu.
Hallelujah.
Amen.
That is why if you live a grateful life, listen, even if something you receive is small, that small thing will satisfy you.
Ndio maana kama unaishi maisha ya kutoa shukrani, hata kama kuna kitu kidogo, hicho kidogo kitakutosheleza.
But if you live a life of ungratefulness, even if you are given the biggest thing of all things, they will not satisfy you.
Lakini kama unaishi maisha ya kutotoa shukrani, hata ukipewa kikubwa zaidi, hicho kikubwa zaidi haitakutosheleza bado.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi tumia mtu pesa willingly?
Have you ever sent money to somebody willingly?
Willingly, ulijitolea ukamtumia kakitu.
You sacrificed yourself to send them something.
Alafu badala ya kupiga akwambia asante,
And then instead of calling and saying thank you,
anakwambia ai, na ungeweka hata ya kutoa jamani.
they are complaining that at least you could have included the transaction cost.
Si ungeniwekea, yani hata ya kutoa ilikukosa.
They are complaining that did you just lack even for the transaction one?
Juma utareverse. Utareverse. The last one.
Ya mwisho.
Thanksgiving brings preservation.
Kutoa shukrani inaleta kutunza.
Why? Because when you give thanks, your thanksgiving is like a seed.
Kwa nini? Kwa sababu kama wakati unatoa shukrani, shukrani zako ni kama mbegu.
So a seed is preserved out of the harvest.
Kwa hiyo mbegu inatunzwa nje ya mavuno.
And you know, where you see a seed, know that there is a season.
Lakini utambue kwamba pale unapoona mbegu, jua pia kuna msimu.
It is generational.
Ina kizazi.
When you appreciate,
Wakati unatoa shukrani,
your generation can benefit from your attitude of gratefulness.
kizazi chako kinaweza faidika kutokana na tabia yako ya kutoa shukrani.
Hujawahi ona mtu amepewa kazi kwa sababu baba yake ama mama yake alifanya kazi mzuri?
Haven't you ever seen somebody being offered a job because their parents did a good job?
Hamjawahi? Si ati kwa sababu amesoma,
Not that because they are learned.
hata saa ingine labda haja apply,
Sometimes they have not even applied.
lakini anapewa kwa sababu kulikuwa na mtu hapo ambaye alikuwa ni mtu wa kushukuru, alizalisha.
But they are being offered that job because there was somebody back there who was a grateful person.
Na kuna mwingine anasuffer kwa sababu generation yake walikuwa ni watu ambao hawashukuru.
Lakini kuna mwingine anaumia kwa sababu kizazi chake kilikuwa ni cha watu ambao hawashukuru.
Nyinyi hata mkifanyiwa,
You people, even if you are done for, even if you are done for,
hata mkifanyiwa, hata mkioshwa miguu,
even if your legs are cleaned,
hakuna, yani hakuna amunanga asante.
you don't have thanks.
Yani umeingishwa kwa kitu ya kizazi. That is not you in Jesus' name.
Huyo sio wewe katika jina la Yesu.
If they did that, you are not going to do it.
Kama walifanya hivyo, wewe hautafanya hivyo tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Bow down your head. Heavenly Father, we thank you, we give you praise, we give you glory.
Inamisha kichwa yako.
Thank you, Father, for this wonderful time that you have granted unto us. Thank you for this word that you have spoken unto us today. Lord, we shall come back unto you with thanksgiving. And we pray that the attitude of thanksgiving may be imparted into our lives. That, Lord, in everything you do to us, let us bear fruit. In the name of Jesus, let us be branches that bear fruit. I thank you, King of Glory, because you have done it. We give you praise, we give you glory. In Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen.